Na ningependa kumpigia huyu ndugu Julius kutoka Kisii, na mi huogopa patanisho kutoka Kisii
Julius. Lakini yuko Kenya, yuko Nairobi sasa hivi.
hata kama ako Nairobi, lakini mi huogopa we. Haya, wacha tupigie. Wewe unacheza ya patanisho ya Kisii we. Wacha tupigie Julius.
Hello, bwana Gidi.
Julius, umeamka?
Nimeamka.
Mbona sauti yako ni kama bado unalala ndugu yangu bana?
Nimeamka.
Sasa wewe ulikuwa umeenda mpango wa kando, ulikuwa na mpango wa kando.
Ni ile time ya corona ile wakati tulifungiwa.
Hiyo wakati ulifungiwa ukaamua tu ukae na mpango wa kando.
Inabidi tu
Hii inabidi namna gani ndugu yangu, na uko na mke? Unaona sasa hivi la nakutusi.
ni kukosea tu.
Ah, huwezi sema hivyo ndugu yangu. Unajua kwanza hizi patanisho za mpango za kando tulisema we tunafaa kuwa tuna nini?
We are charging.
Tunalipisha.
Nisaidie tu.
Nikusaidie tu. Umeachana na huo mpango wa kando.
Niliachana naye kitambo wakati tulifunguliwa. Wakati tulifunguliwa barabara zilifunguliwa.
Kwa hivyo huyu alikuwa tu wa COVID.
Ati COVID affair.
Ndugu yangu bana. Okay, sasa mke wako alijuaje?
Marafiki zangu walimwambia nyumbani. Wenye tulikuja na wao kazi.
Kwa hivyo hauishi yeye anaishi Kisii, wewe ndio unaishi hapa Nairobi. Okay, kwa hivyo akamwambia huyu amejifungia na COVID.
Wakati tulifunguliwa tukaenda nyumbani. Sasa kuna marafiki zangu wenye tulienda na wao wakaenda wakamwambia.
Kwa hivyo sasa hivi unasema timu yako aongei na wewe.
Nikimpigia simu ananitusi matusi tu peke yake. Sasa venye nilikuja nikarudi anafikiria ninaishi na huyu mwanamke.
Okay, na lakini yeye bado yuko kwenyu hajatoka. Okay, kwa hivyo ungependa tuongee na yeye muone kama unaweza rejesha uhusiano eh? Okay. Haya, kuna jambo lingine ungependa kuniambia kabla nimpigie, kwa sababu nikimpigia na aniambie maneno tofauti itakuwa ngumu kukupatanisha ndugu yangu.
Hakuna ingine.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Okay. Na wewe huo unashughulikia mahitaji yake kule Kisii?
Kabisa.
Unatuma pesa. Mko na watoto? Mko na watoto?
Tuko na watoto watatu.
Hawa watoto wako Kisii pia.
Ako na wao.
Huo unawashughulikia. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie simu, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Na patanisha hapa na ningependa kumpigia huyu mwanadada mke wa bwana Julius na mke wake alikuwa
Elizabeth Masese.
Elizabeth eh?
Exactly.
Okay, wacha tumpigie.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimtambue kijana wa ndugu yangu anaitwa Justin Musyoki, anasema alikuwa analia ati sikumsalamia leo asubuhi na anatusikiza kwa Radio Jambo sasa hivi. Anasikiza patanisho na ndugu yake na dadake Wanza.
Okay. Haya, wacha tumpigie Elizabeth.
Halo.
Halo Elizabeth, habari gani?
Mama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka hapa Nairobi mahali inaitwa Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Ninajua.
Na unajua patanisho?
Upatanisho.
Kuna jamaa anasema amekukosea na ametuliza tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Anaitwa Bwana Julius, unamjua?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa, anasema anahisi alikukosea ati wakati wa COVID yeye alikuwa na mrembo mwingine, lakini anasema baada tu ya nchi kufunguliwa ukajua na ikaleta shida, lakini anasema sasa alishaachana na yeye na angependa kukuomba msamaha.
Ako wapi?
Yuko hapa we Julius.
Yes.
Mbona unaongea kwa sauti chini ya chini?
Ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Mbona unaongea kwa sauti ya chini? Ongea na Elizabeth. Ama umeogopa sauti yake?
Mema. Hapana.
Haya, ongea basi.
Hello.
Mama.
Hello.
Halo?
Nakusikia.
Halo?
Nimekusikia.
Naomba msamaha mahali nimekukosea. Naomba unisamehe.
Kwa makosa gani?
Kwa hiyo story yenye ulipewa ya huyo mwanamke wa Nairobi, mimi niliachana na yeye kitambo. Sasa nikikupigia simu na nitusi matusi, kuelewana hatuelewani na wewe. Mimi naomba tu unisamehe na siwezi rudia.
Hiyo maneno si ungeweka tuongee nyumbani sisi wenyewe, ulichukua kwa Radio Jambo.
Unajua nikijaribu kuongea na wewe na simu unanitusi, unanitukana, unanikatia simu. Sasa hiyo. Sasa nikaona hoja niambie akina Gidi waone kama watanisaidia.
Sawa basi, nimekusamea. Kwanza nilikusamea kitambo.
Unanisamea kitambo, lakini unasema hivyo, lakini nikikupigia simu unanitusi tu.
Mimi nilikusamea.
Sawa, kama unisamea kutoka kwa moyo wako ni sawa, kama ni mdomo tu juu juu, mimi naomba tu unisamee. Na huyo mwanamke siko na yeye. Niliachana na yeye kitambo na nilikwambia hivyo. Nilikwambia uko kama unisamee.
Ah, sawa basi.
Okay, kwa hivyo Elizabeth,
Sawa. Yeah.
kwa hivyo unasema tayari umemsamehe?
Mimi nilikuwa nimemsamea.
Ulikuwa ushamsamehe.
Lakini hiyo tabia yake huwa anafanya alafu anakuja ananiambia amewasha tena anarudia, anasema amewasha anarudia rudia. Sasa ndio napata ndio maana nimekasirika na yeye tu.
Oh, kwa hivyo imekuwa ni kama mazoea, anasema ameacha tena, siku nyingine unasikia story nyingine tena.
Si akiwacha huyo tena anaenda anatafuta mwingine tena wanajificha na yeye. Alafu tena nikijua anawacha huyo tena anaruka mwingine.
Na labda niwaulize,
Sasa hiyo imekuwa ni mazoea yake.
Labda niwaulize, na kwa nini hamjaamua kuishi pamoja ama mlikubaliana kwamba yeye aishi town na wewe uishi nyumbani?
Yeye ndiye aliniambia nikae nyumbani. Yeye aende kazini. Sasa mimi najua mume wangu ako kazi. Kumbe ni wanawake anakaa nao hapo kwa town.
Alafu analaumu COVID, ati anasema kwa sababu ati Uhuru alikuwa ametufungia, ati sasa ndiye akapata mrembo wa kukaa na yeye, alafu ati vile COVID ilifunguliwa ati sasa ndio amenini ameachana na yeye. We ndugu yangu, we bwana Julius, pia wacha ukora. Julius.
Ukweli bwana Gidi, naongea ukweli, sidanganyi.
Yeah, lakini mke wako anasema hii imekuwa ni mazoea.
Hiyo ni kitambo ili.
Unamdanganya, unapata mwingine tena baadaye unasema umeachana na yeye. Hii unasema ati ilikuwa ya quarantine. Eh?
Hiyo ilikuwa hiyo yenye ameleta ni ya kitambo, lakini ni Hiyo yenye ameleta ni ya kitambo, yenye nilimkosea kitambo, lakini si mimi niliachanga kitambo.
So umesema hii ha? Lakini si unaona hiyo ni mazoea, kama ulikuwa nao kitambo na hii ya quarantine ni ya juzi, hiyo ni ingine. Tena mke wako anaogopa baada ya hii tena utaleta utasema sijui mwingine atatokea.
Lakini Hasiwezi rudia tena.
Hiyo imekuwa mazoea yake. Kila wakati anaenda anatafuta. Sasa venye nimejua huyo, sasa tena huenda ataenda atafute mwingine tena ajifichane na yeye. Nikijua tena anasema nisamee. Nisamee. Sasa kusamea, ndio nimekusamea huyu mwesi. Tena unaenda kwa mwingine umeona yeye ako afadhali.
We Julius, unajua una bahati sana, uko na mwanamke ambaye anakusamehe na hizo tabia za uhanyaji. Ingekuwa ni mwanamke mwingine angekusamehe. Ungesikia ametoka amefunga virago na ameenda. Huyu anakusamehe tu kwa sababu labda anakupenda na angependa ndoa yake iweze kuendelea.
Hata
Kwa hivyo Julius, wewe patia mke wako hakikisho kwamba umebadilika, na pia upange mipango uone kama mnaweza ishi pamoja, kwa sababu the moment wewe bado unaendelea kufanya hivi, Sidhani kama utakuwa umewacha hii tabia yako completely. Ama vipi bwana Mle? Kwa hivyo bwana Julius, hebu patie mke wako hakikisho kwamba umeachana na hiyo tabia ili aweze kujua kwamba umebadilika vikweli. Kwa sababu unajua umeileta hapa patanisho na watu wanakusikiza Kenya nzima. Marafiki wako wote wanasikia. In fact, hebu niambie majina yako yote. Unaitwa Julius nani?
Julius Ongumbo.
Julius Ongumbo nani?
Ogucha.
Kutoka wapi?
Kisii.
Kisii wapi?
Suneka.
Suneka. Suneka wapi? Tunataka tukumulike vizuri ndio ukirudia tena mke wako atajua enyewe kweli huyu amebadilika. Ama vipi nani Elizabeth? Amulikwe vizuri mpaka watu wajue Julius Ongumbo kutoka Kisii Suneka.
Suneka.
Lazima watu wajue.
Hakuna kiapo.
Ndio ukirudia tena watu watajua ni yule Julius Ongumbo kutoka Kisii Suneka. Unasikia bwana Julius?
Nimesikia.
Isikuwe kwamba umeleta hii patanisho mke wako akusamee, alafu unasema unajua nilishaenda patanisho sahi hata nishuku tena. Lazima umulikwe vizuri.
Nilimwambia kama ni kukaa mbali na yeye, wacha nimalize kazi yenye niko nayo, nikienda next year, nikienda hii December nyumbani siwezi rudi tena Nairobi. Kukaa na yeye huko na yeye.
Kwa hivyo unasema hii Disemba utakuwa unafunga virago unarudi nyumbani kukaa na mke wako. Okay. Haya, basi hiyo ni sawa kabisa. Kwa hivyo bwana Julius, ikiwa tayari umekubali kwamba umekubali makosa yako, mke wako pia amekusamehe na umesema kwamba utakuwa unabadilika, tunamaliza. Ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Twende kazi.
Mama, nakupenda na roho yangu yote. Na wewe ndio mke wangu. Na wewe ndio mke wangu wa ndoa. Hakuna mwanamke mwingine napenda zaidi ya wewe. Naomba tu nisamehe.
Ni bora uongee ukweli na isije kuleta baraa tena. Usikuje uongee radio nini maisha alafu tena kesho kesho ingine alafu tena unaleta ugomvi, maneno mengi. Mimi nilishakusamea.
Asante.
Haya.
Okay. Haya, kwa hivyo Elizabeth, nashukuru sana kwa vile umekubali kuongea na Radio Jambo, na asante sana kwa kumsamehe huyu mume wako.
Yeah.
Na ikiwa labda tabia zake zitakuwa zinaendelea, anataendelea na hizo tabia, wewe tutumie SMS hapa Radio Jambo na tutamulika hata hapo Suneka. Ni sawa?
Haya.
Nashukuru sana. Kwa hivyo bwana Julius, una bahati sana sijakukulisha kiapo, lakini natumai kwamba utabadilika, upende mke wako na uendelee kuishi naye kama bibi na bwana.
Yes, bwana.
Sawa? Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.
Sawa. Asante.
Asante sana Elizabeth pia, na muwe na siku njema.